Sarafu moja ya Pi ina thamani ya dola za Kimarekani 314,159, sawa na Tanzania shilingi milioni 760. Na sarafu hii aliyeanza kuichimba leo asubuhi mpaka muda huu, tuhesabu ni masaa 12, ametengeneza fedha za Tanzania milioni 8 kwa kila lisaa. Utakapoanza kuona unaweza ukaiswap, ukaitoa kwenye wallet hii ukaipeleka kwenye akaunti ya benki, ndipo wengi tutakapoanza kushika vichwa. Wewe leo hii ukija ukaulizwa na mwanao, baba, wakati haya yalikuwa yanaendelea ulikuwa wapi? Mama, wakati hawa watu wanazikusanya hizi fedha ulikuwa wapi? Utawajibu jambo lipi? Sarafu ya Pi ni fedha ambayo imeundwa duniani kwa kukusudia mtu wa chini aliyesahaulika aweze kuipata. Kuna watu duniani wametengwa na mifumo iliyopo. Kuna watu tunapambana kutafuta fedha na hatuzioni. Wala Mungu analeta fursa fulani kwenye jamii. Ile fursa inakaa hapo inakupita na hauipati. Ziko fedha ambazo zimetengenezwa za kidigitali, zimeanza mwaka 2009. Ya kwanza ni Bitcoin, sarafu ambayo leo hii kama hauna pesa za Tanzania milioni 100 na huwezi kuipata. Lakini hii fedha kuna wakati ilikuwa inachimbwa bure kwa kutumia kompyuta yako. Hiyo ndio maana ya historia, ndo mwalimu mzuri. Kila aliyeenda form 1 aliambiwa hivi, importance of studying history is to make us understand mistakes done by our ancestors so that we may not repeat them in today's and the future. Moja ya faida ya kujifunza somo la historia ni kujifunza makosa yaliyofanywa na mababu zetu ili tusiyarudie katika siku zetu na siku zijazo. Kuna uhusiano uliopo kati ya mtandao wa Pi na Pi Hahirot, eneo ambalo Mungu alimwambia Musa awapeleke wana wa Israeli wakapige kambi hapo. Na uhusiano huu upo katika imani na muktadha, mazingira, imani na muktadha. Pi Hahiroti kibiblia ni tafasiri hapa. Namba 1, Pi Hahiroti kibiblia ni mahali pa kihistoria ambapo Waisraeli walipiga kambi kabla ya kushuhudia muujiza wa Mungu wa kugawa bahari ya Shamu. Mahali hapa panawakilisha imani. Moja hiyo. Mahali hapa Pi Hahirothi panawakilisha imani, panawakilisha uvumilivu na wokovu wakati wa hali ngumu. Ni mahali pa mpito kutoka utumwa, yani Misri kwenye mabano, hadi uhuru, yani Kanani. Nisikilize kwa makini. Namba 2, Pi Network ambao ni fedha ya kidigitali ni mradi wa kidigitali unaolenga kuwezesha watu kupata sarafu ya kidigitali kwenye mabano cryptocurrency kupitia simu za mkononi bila gharama kubwa. Mradi huu unalenga kuleta mabadiliko ya kiuchumi, usawa na ujumuishi wa kifedha hasa kwa watu wa kawaida ambao hawakupata fursa kwenye mifumo ya kifedha ya kitamaduni. Tusikilize tu, ni kama hadithi nakupa, nipo na kueleza uhusiano uliopo kiimani na kimuktadha, kimazingira kati ya eneo ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli kupitia Musa wakaweke kambi hapo, na huu mradi wa sarafu ya Pi Network unaochimbwa kupitia simu, ambao haukuhitaji uwekeze mtaji wako. Mkristo yeyote ambaye unaenda mbinguni, umejiandaa kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni tukiwa maskini, tunaweza vile vile tusiende mbinguni, kwa sababu umaskini nao pia unachochea. Umaskini nao pia unachochea.
Kufika sehemu unaona kwamba uhusiano wa kiimani uliopo kati ya Pi Network na Pi Hahiroth unahitaji kuangalia muktadha wa kina wa kila dhana. Mosi, Pi Hahiroth kibiblia ni mahali pa tumaini na subira. Kama vile Pi Hahiroth ilivyokuwa hatua ya mpito kwa Waisraeli kuelekea ahadi ya Mungu, watumiaji wa Pi Network wanapitia safari ya subira wakitumaini kuwa sarafu hii itawafanikisha kiuchumi. Tumaini kubwa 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 ni kwamba huu mradi utatunufaisha kiuchumi, na utakapoanza kutumika, sarafu moja ya Pi ina thamani ya dola za Kimarekani 314,159, sawa na Tanzania shilingi milioni 760 na kwa sababu dola imeshuka sasa hivi. Sarafu hii aliyeanza kuichimba leo asubuhi mpaka muda huu, tuhesabu ni masaa 12, ameshatengeneza shilingi za Kitanzania milioni 8 mara 12. Kila lisaa limoja, mimi ambaye ninazungumza kwa nguvu ya imani, aliyeanza kuchimba asubuhi ametengeneza fedha za Tanzania milioni 8 kwa kila lisaa. Kwa hiyo kama amechimba masaa 12, ameshatengeneza milioni 8 mara 12. Ukibisha nitashukuru, ukikubali ninashukuru, lakini muda ndo utakao kuja kuamua hichi kitu. Wana wa Israeli walikaa pale wanasubiria mpango wa Mungu kamilike. Walifika sehemu wakanungunika, wakasema no, mzee, hii sio sawa, haiwezekani utulete hapa iwe hivi wakati kule tulikuwa tunaishi 1 2 3. Hata kwenye huu mradi pia wapo watu wanatamani, hizo pesa sizije leo. Sio pesa inayokuja, ni mradi ambao unatengenezwa pesa hii kutumika duniani. Tutakapoanza kuona unaweza ukaiswap, ukaitoa kwenye wallet hii ukaipeleka kwenye wallet, ukaipeleka kwenye account ya benki, ndipo wengi tutakapoanza kushika vichwa. Halafu maajabu yaliyopo ni kwamba hii fedha inakuja kukaa duniani kwa miaka 1000. Hii fedha inakuja kukaa duniani kwa miaka 1000. Wewe leo hii ukija ukaulizwa na mwanao, baba, wakati haya yalikuwa yanaendelea ulikuwa wapi? Mama, wakati hawa watu wanazikusanya hizi fedha ulikuwa wapi? Utawajibu jambo lipi? Fedha hii sio sawa na fedha ya Tanzania. Fedha ya Tanzania ina thamani nchini Tanzania tu. Ukiondoka hapa na fedha ya Tanzania ukaenda nchi nyingine, hii fedha haina thamani, haitatumika. Fedha ya Pi itatumika duniani kote. Eneo la ukombozi. Tuone ukombozi kwenye Pi Network, tuone ukombozi kwenye Pi Hahiroth. Ukombozi wa Israeli walikombolewa kutoka utumwani, na Pi Network inalenga kukomboa watu kutoka ukosefu wa fursa za kifedha na mfumo usio wa haki wa kifedha wa jadi. Waisraeli walikombolewa kutoka utumwani, vivyo hivyo na Pi Network inalenga kukomboa watu kutoka ukosefu wa fursa za kifedha na mfumo usio wa haki wa kifedha wa jadi. Mchungaji, naweza nikakubali kwamba una hela. Naweza nikakubali kabisa kwamba wewe ukiombwa 500,000 huwezi kuikosa. Lakini mimi siwezi kukubali kama unaweza kukaa kwenye kikao cha kina Mo Dewji. Mimi siamini. Sisemi kwamba hauna, pastor, naomba unisamehe.
Lakini ninachozungumza, siamini kwamba kwenye vikao vya kina Mo Dewji unaweza ukaenda ukakaa, kama ambavyo kwenye vikao vya kina Elon Musk Mo Dewji hawezi kwenda kukaa. Muujiza wa mafanikio. Kama vile Mungu alivyofanikisha muujiza wa bahari ya Shamu, wengi wanaamini mafanikio ya Pi Network yanaweza kuwa muujiza wa kifedha kwa watu wa kawaida. Tofauti tu iliyopo ni kwenye asili. Pi Hahiroth ni tukio la kiroho na kihistoria, wakati Pi Network ni teknolojia ya kisasa ya kidigitali. Ninarudia, nahitimisha kwa kusema tofauti iliyopo ni kwenye asili na malengo. Kwenye asili, Pi Hahiroth ni tukio la kiroho na kihistoria, wakati Pi Network ni teknolojia ya kisasa ya kidigitali. Malengo. Moja inalenga wokovu wa kiroho na uhuru wa kimwili, nyingine inalenga usawa wa kifedha na maendeleo ya kiuchumi. Kwa mtazamo wa kiimani, uhusiano unaweza kufanywa kupitia dhamira ya matumaini, subra na kufanikisha ahadi, iwe ni za kiroho au za kimwili. Kwa mtazamo wa kiimani na uhusiano unaweza kufanywa kupitia dhamira ya matumaini, subra na kufananisha ahadi, iwe ni za kiroho au za kimwili. Na kwa kuyasema haya, ninaomba niwashukuru sana. Nimemaliza kuwasilisha lecture yangu, japokuwa niliruhusu kuuliza uliza nini. Ninaomba muda huu niruhusu swali.
Swali langu ni hapa tu kwamba maana ya Pi ni nini? Yaani hapo bado sijaelewa tu, ni hapo tu.
Maana ya Pi ni nini? Nafikiri tukusanye maswali eh? Mwenye swali lingine, maana ya Pi ni nini? Niombe mtu mmoja tuandikie ikiwa swali la kwanza. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, tunakushukuru kwa masomo mazuri. Wengine ndio mara ya kwanza kabisa. Sasa na sisi au mimi naingiaje kuchimba? Asante.
Ninawezaje kuchimba? Kwanza kuichimba Pi, mwalimu atajibu. Mwenye swali lingine tafadhali. Wote mmeelewa kweli? Sitaki kuamini. Hizi nyuso mbona zinanitia hofu.
Mimi nitaka nijue kwa sababu mwalimu amesema Bitcoin, hiyo Solana na XRP zote zimeanza kwa price ya chini. Sasa nitaka nijue hiyo Pi itakapoanza itaanza kwa price hiyo hiyo au kuna utofauti?
Nashukuru sana, ni somo zuri, napenda sana kujifunza vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema swali langu mimi litabezi kwenye, naomba utufundishe kwanza jinsi ya kujiunga na hiyo Pi Network. Alafu nilikuwa napenda kuuliza, je, kwa maana hiyo mpaka sasa hivi bado haijaanza kufanya kazi? Ni kwamba ni kama vile tunapanda lakini mavuno yapo baadaye.
Okay, sawa. Swali lako litajibiwa na ni jepesi sana. Mwingine tafadhali. Wanawake ulizeni jamani. Hapa sio vikoba, hautumii pesa yoyote kuweza kuweka, haina mtaji. Ni bando lako lile ambalo unatumia kumwangalia Martha Mwaipaja amefanya nini, ama Bahati Bukuku katoa nyimbo gani, ndio hilo ambalo tutatumia kwenye Pi. Mwenye swali tafadhali, ama yameisha? Wow, safi. Maswali yakiwa mengi unapata uwanda mkubwa wa kuweza kuielewa Pi ni nini.
Mimi nilikuwa nauliza, maana mimi waga natumiaga wifi. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kwa sababu siwekagi bando. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kwa wifi naweza nikaitumia nikaichimba?
Ili mradi ni internet eh? Wifi ni internet, kwa hiyo utachimba. Hilo lako kuna kujibu mimi, utachimba. Tena kwa uhuru kuliko mwenye bando. Mwingine nani? Wow, safi. Andaa swali lako, andaa swali lako wakati mheshimiwa hapa anamaliza, turahisishe.
Moja. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nimechelewa, that I'm very sorry.
Umesema price ya one Pi ni hiyo ambayo umeandika hapo dola 300,000, but nimegoogle na naonyeshwa bei ambayo ni tofauti na hiyo.
Dola 300,000. Ikoje ulioipata?
The amount wanaonyesha ni dola 47.85 ambayo ni live price. Okay, so the other thing, umesema ukimine unapata Pi ngapi kwa siku?
Okay.
Ambacho umeonyesha ni around 0.01
Ukiwa unaanza.
ukiwa unaanza, okay, per day.
Yes. Yes, kuna jitihada mbalimbali ambazo unatakiwa ufanye ili upate zaidi hapo.
I understand that it will depend on vitu vingi. My tofauti kwanza ya what you are going to launch, which is Pi Network, na cryptocurrency zingine zilizopo ni nini kubwa? Kwa sababu as days goes vitu vinaongezeka. Na do you think hiyo tofauti itakufanya watu ifikie hata bei ya half of the Bitcoin price ambayo ipo leo? Asante.
Mwalimu, umeelewa? Yeah.
Swali langu la mwisho, sasa hivi nadhani Bitcoin ipo kwenye dola 100,000, which is nadhani ndo expensive cryptocurrency iliyopo. Mnadhani kwa nini nyie mtakuwa more expensive ku compare na Bitcoin? Na kipindi mna launch mnategemea kwenye cycle mtakuwa na Pi kiasi gani?
Asante. Mwalimu atakwenda kujibu, lakini cha kwanza ambacho naweza nikazungumza mimi, Pi sio sisi. Pi ni dunia nzima. Usije ukasema ni mradi ambao unazaliwa hapa Tanzania. Pi si mtu mmoja. Huyu ni mwalimu ambaye amefanikiwa kuweza kuelewa na kuweza kufundisha mambo mengi kuhusu cryptocurrency pamoja na blockchain kwa ujumla. Kwa hiyo Pi iko ni ya dunia nzima. Ni mradi ambao unaendeshwa kidunia.
Kama ulikuwa unasikiliza kwenye mafundisho yangu toka mwanzoni, angalau umeelewa Pi ni nini. Sasa Pi nitakayoieleza hapa haina tofauti na ile Pi unayoifahamu. Wangapi wanatokea Songea? Sehemu ya kusini kule wao wanasema Pi ni wadudu fulani wanaokula sukari. Waliomaliza darasa la 7 tulisoma hesabu inaitwa Pi, ambayo ni kutafuta eneo la duara. Wanasemaje ni nini ile? Mtanisaidia eh? Wanasema ni kutafuta mzunguko wa eneo la duara. Waliosoma darasa la 7, mzingo eh? Na kanuni yake inasema 22 chini ya 7. Sawa eh? Kwa hiyo hii Pi unayoiona inazungumzwa darasa la 7 na form 1, nafikiri kama sio form 2. Hiyo Pi hiyo hiyo inazungumzwa na Wamisri miaka mingi kule nyuma. Na alama yake utaikuta ina watu wawili. Unakuta ina sasa huwezi kuelewa kwamba hawa ni watu wawili, lakini ukifuatilia baadaye utakuta ni watu wawili wanaotajwa pale. Sasa sarafu ya Pi ni fedha ambayo imeundwa duniani kwa kukusudia mtu wa chini aliyesahaulika aweze kuipata. Kuna watu duniani wametengwa na mifumo iliyopo. Kuna watu tunapambana kutafuta fedha na hatuzioni. Tunakubaliana jamani? Mara Mungu analeta fursa fulani kwenye jamii. Ile fursa inakaa hapo inakupita na hauipati. Ziko fedha ambazo zimetengenezwa za kidigitali na zimeanza lini? Zimeanza mwaka 2009. Hapa ndipo zilipoanzia. Hizi fedha zilizotengenezwa 2009, kama tulivyosema, ya kwanza ni Bitcoin. Bitcoin, sarafu ambayo leo hii kama hauna pesa za Tanzania milioni 100 na huwezi kuipata leo hii tarehe 29. Lakini hii fedha kuna wakati ilikuwa inachimbwa bure kwa kutumia kompyuta yako. Hiyo ndio maana ya historia, ndo mwalimu mzuri. Kila aliyeenda form 1 aliambiwa hivi, importance of studying history is to make us understand mistakes done by our ancestors so that we may not repeat them in today's and the future. Moja ya faida ya kujifunza somo la historia ni kujifunza makosa yaliyofanywa na mababu zetu ili tusiyarudie katika siku zetu na siku zijazo. Naomba nitumie huu mfano kuelewa tena maana ya Pi. Wangapi wanaangaliaga mpira? Ni washabiki wa mpira. Hapa hawatanyosha, lakini tukiondoka hapa utawaona. Ukienda uwanja wa Taifa kuangalia mpira na hauna hela, utakaa getini. Kuna dakika zikibakia mpira uishe, geti linafunguliwa. Wale watu ambao hawana hela ndo wanaenda kuangalia. Sasa wale watu wanaofunguliwa geti zimebakia dakika 5, 2, 3, ndio sisi tunaochimba Pi kuanzia mwaka 2019 tarehe 14 za mwezi wa 3. Sasa hivi geti linaanza kufungwa ili wafungulie sasa wale ambao kwenye mpira wanalipa 10,000, 50,000 hivyo. Sasa hivi matajiri wanaanza kutengeneza bidhaa ambazo zitanunuliwa kwa Pi. Wao habari za kuchimba Wao habari za kuchimba Wao wameandaa utaratibu tu kwamba hizi Pi tutazipata tu, maana watu wengi walizichimba. Baadaye mtasikia namna ambavyo Watanzania wapo wanaratibu utaratibu, watoke hapa waende China, watafute bidhaa zinazouzwa kwa Pi, ziletwe Tanzania, ziletwe Burundi, zipelekwe Kongo. Kwa nini? Kwa sababu mataifa ya Afrika hatuna uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo ni vutivu, zinazovutia. Kwa hiyo tunaamini ukimiliki pesa tu, kitu cha kwanza ni kutafuta gari zuri linauzwa wapi? Mjapani, Mchina, Mjerumani. Ndicho kitu kinachoendelea. Mpendwa uliyeuliza maana ya Pi, naomba uipate maana hiyo. Sawa. Swali la pili, ninaweza kuchimba Pi? Jibu ni ndio, unaweza ukachimba Pi leo. Leo. Ili uchimbe Pi ni simu yako tu yenye internet. Hakuna mtu atakaye kuomba shilingi 1,000, 10,000. Hakuna mtaji utakaowekeza. Historia inatuambia hivi, Bitcoin ndiyo sarafu ya kwanza kuingia duniani. My dear, ilichimbwa bure na ilichimbwa kwa mwaka mmoja tu. Ile bure ilivyoisha, Bitcoin ilianza kushikiliwa na matajiri. Ilivyoshikiliwa na matajiri, aliyekuwa anachimba Bitcoin 7,200 kwa masaa 24 mwaka 2009, leo hii anachimba Bitcoin moja kwa mwaka mmoja hadi miwili. Anayechimba Pi leo hii kwa 0.1 kwa lisali moja, muda unakuja atakapochimba Pi 0.01 kwa mwaka mmoja hadi mitano. Utofauti wa wewe unayesikiliza leo na mimi ambaye tayari niliingia kitambo ni huu hapa ambao nilikuwa nazungumza. Ninakubaliana na kwamba kuna wazee wenye hela hapa kanisani, lakini hawa wazee huwezi kuwaweka sehemu moja na kina Mo. That's the difference. Tunaelewana? Sijui kama nimejibu. Kuna mtu ameuliza swali kuhusu bei ya Pi. Na hapa kuna maswali mawili yamezaliwa. Mmoja ameuliza, sarafu za kidigitali kwa jina moja zinaitwa cryptocurrency. Kwa nini zilianza na bei ndogo? Si kwa nini zilianza na bei ndogo ndo zinamea, zinakuwa, zinakuwa. Je, kwa nini Pi ianze na hii bei kubwa ya dola 314,159 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania milioni 700,600,000? Na kwa nini? Swali hili nitalijibu pamoja na swali la ndugu yule, maana ni swali ambalo linaelekeana.
Fedha za kidigitali zilizotengenezwa zilitengenezwa ili kufanya mageuzi kwenye mfumo wa fedha za asili. Ukisikia fedha za asili, kwa Kiingereza wanasema traditional money system. Ni traditional money system ambayo controller ni third party. Tukisema third party ni mtu wa tatu. Nilishaeleza kule nikasema, jamani, ukipata milioni 100 leo hii ukaiweka ndani nyumbani ukaifungia huko, ile pesa ni yako. Nikasema lakini hii pesa ukiipeleka tu benki is not yours anymore, sio fedha yako tena. Nikasema ili uamini kwamba si fedha yako, litokee tatizo au itokee fursa, umepata nyumba inayouzwa ipo sehemu nzuri, inauzwa milioni 28, na wewe unajua benki una milioni 50, nenda benki, watakwambia mtandao unasumbua. Ukisikia wamekwambia hivyo, je, ile nyumba utainunua au utaikosa? Maana kule muhitaji anataka pesa. Kwa hiyo pesa ikishakaa benki inamilikiwa na mtu wa tatu. Sababu nyingine ya kugundua kwamba ile fedha sio yako, una pesa kwenye simu, una pesa benki, unataka mfukoni uwe na milioni 20, lakini fedha milioni 50, milioni 30 ipo benki. Wanakwambia unatakiwa utoe milioni 5 tu kwa siku. No, mimi nahitaji milioni 10, 15. Unahitaji milioni 15, nenda kwanza kwa meneja. Hebu jieleze. Unataka hii fedha kwa ajili ya nini? Ikitokea huyu meneja kuna sehemu mlipishana, my dear, hiyo pesa hupati, subiria kesho. Subiria tu kesho ifike utoe kihalali. Ukituma Tigo Pesa milioni 5 ikatoka kwenye Tigo Pesa yako ikaenda kwa mtu mwingine, muda huo umeisha, huwezi tena kufanya muamala mwingine, subiria masaa 24 yaishe. Hiyo ndizo evidences na signs zinazoonesha kwamba we are not free from our own money. Hatuko huru na fedha zetu wenyewe. Sasa mwanadamu akakaa chini akaona, sijatoa sababu zingine za kisiasa, muwafuatilie sana wale kina Lema, muwafuatilie kina Tundu Lissu, muwafuatilie kina Steve Biko South Africa, muwafuatilie kina Patrice Lumumba Kongo kule. Ukiwa wewe una fedha halafu unapenda sana kuisontia kidole serikali, brother, wekeza kwenye mifumo ya kidigitali. Maana serikali inao uwezo wa kukufuata pale ulipowekeza ikasambaratisha kila kitu ulichokuwa nacho pale. Nani asiyekumbuka kipindi cha Magufuli, Mbowe alikaa miaka 4 mshahara hauingii. Mshahara umeanza kuingia baada ya mama kuingia. Nani hajui? Katika mazingira ambayo kina Lema wanakimbia nchi, unahisi mifumo yao ya kifedha ilikuwa salama? Haiwezi kuwa salama kwa sababu inakuwa controlled. Watu wanaweza wakaiona. Kwa hiyo katika mazingira kama haya hatuna uhuru wa kifedha. Ndio maana mwanadamu akakaa chini mwenye akili akasema, tunatakiwa tutafute njia mbadala. Ndipo cryptocurrencies zikaja. Fedha hizi zinapotengenezwa, jambo la kwanza zinatafuta jamii kwanza. Neno la Mungu linaniambia kwamba furaha ya mfalme ni watu. Una biashara ulionayo, kama hauna wateja, you are not happy. Wewe ni mwalimu, huna wanafunzi, you are not happy. Wewe ni daktari, hauna watu wanaohitaji huduma yako, unaweza ukajikuta unamkufuru Mungu. Mungu nisaidie, lipige mzinga gari hapa, watu waje watibiwe hapa. Nini? Unatafuta wateja. Ni katika muktadha huu wanavyotengeneza fedha za kidigitali, wanaanza sasa kutafuta watu. Ili wapate watu, wao wanatengeneza mikakati kwamba mkakati namba 1, hizi fedha wazitoe bure. Kwa hiyo ukiwa na simu na kuweza kuzifikia unazipata bure. Ndicho kilichofanyika kwa Bitcoin 2009. Kuna fedha inakuja, kwa hiyo watu muichimbe, inapatikana bure kwa mwaka mmoja tu. Baada ya mwaka mmoja itapatikana kwa gharama. Leo hii kompyuta inayotumika kuchimbia Bitcoin inauzwa $4,000.
Hapa kanisani nani ananunua? Dola 4,000, wakati kompyuta zetu ikienda sana ni milioni 1,200,000. Yaani ukijitahidi kwamba nataka ninunue kompyuta nzuri. Haya, kuna jembe la kuchimbia Bitcoin linaitwa Bitcoin Mining Rig. Linauzwa kati ya dola 19,000 hadi dola 47,000. Unatakiwa utengeneze bustani, Bitcoin mining farm, Bitcoin mining farm, ili uweze kuinstall mifumo mzima na ulete experts kutoka nje. Hebu niambie, umtafute mtu atoke nje aje afanye installation kwenye farm yako, kwenye bustani yako ya kuchimbia Bitcoin. Nakwambia hivi, Afrika nzima hakuna nchi hata moja inaweza ikachimba Bitcoin. Umeme unaohitajika ni megawati 448 ili uchimbe Bitcoin. Watu mlio karibu na watu wa TANESCO, nenda kaulize, utakuta ni bajeti ya nchi au ya wizara. Sasa hivi vitu tunavyovizungumza, tunawaambia wenzetu, familia yetu ambao sote ni maskini, lakini tunamlingana Mungu, tunaamini Yesu anarudi na tunakwenda mbinguni. Lakini tunakwenda mbinguni tukiwa tumechoka. Tunapopata jambo jema tuna share. Ni katika mazingira haya Bitcoin waliitoa bure. Sasa Bitcoin sarafu ikishapata watu inaanza kupanda taratibu. Kwa nini imepata watu? Ndio maana Bitcoin ilianza kwenye dola 0.0042, ikapanda ikafika kwenye dola 1, ikatoka hapo ikaenda kwenye dola 3, ikaenda kwenye dola 6, ikaenda kwenye dola 1,000, ikafika kwenye dola 19,000. Bitcoin ikaenda kwenye dola 69,000. Bitcoin ikarudi kwenye dola 15,500 mwaka 2022 Disemba. Siku ya Christmas Bitcoin ilikuwa kwenye dola 15,500. Kama kuna mtu angeweza kuuza nyumba yake ya milioni 50, milioni 50, angeweza kununua Bitcoin hii mwaka 2022 Christmas, tunakaribia kuingia 2023. Sasa sikiliza nikushangaze. Bitcoin imepanda hadi imefika dola 100, dola 107,000. Dola 107,000. Kama kuna mtu angeweza kuuza nyumba yake ya milioni 50 akanunua Bitcoin moja mwaka 2022, chukua milioni 105 dola za Kimarekani 107,000, toa dola 15,000. Kile kipengele kinachobaki ni faida ambayo ungeigenerate. Ni maarifa na taarifa. Ndugu yangu, ni kwa nini Pi haitakuja hivyo? Pi ilitengenezwa mwaka 2018, wakasema 2019 rasmi itaanza kuchimbwa, na kweli tarehe 14 za mwezi wa 3 watu wakaanza kuichimba Pi. Akasema aliyeitengeneza kwamba tunataka hii Pi bei yake iamuliwe na wale wanaoichimba na sio sisi tuamue bei. Tunataka hii Pi iwe ni sarafu ya matumizi. Hatuhitaji habari za kusema kwamba uibadilishe uipeleke kwenye dola, uibadilishe uipeleke kwenye shilingi, uibadilishe uipeleke kwenye, hatuhitaji. Tunataka hii fedha itumike na itumike kwenye uchumi jumuishi, inclusive economy. Inclusive economy ni uchumi jumuishi unaomhusisha hata mtu wa chini. Sarafu tulizozitengeneza tunatengeneza kulingana na idadi ya watu duniani. Wakatengeneza sarafu za Pi bilioni 100. Wakatoa bilioni 35 zikafichwa, bilioni 65 ndo watu wazichimbe. Hizi bilioni 65 zinachimbwa na watu milioni 65 plus duniani. Umo milioni 65 ndo wanaochimba Pi leo, kwa taarifa iliyopo tunavyozungumza sasa hivi, milioni 65. Kama haumo basi ujue karibia zaidi ya nchi ya Tanzania ya watu waliopo Tanzania wanachimba Pi. Wewe upo?
Changamka leo uanze kuchimba hii sarafu. Wale watu wanaochimba Pi waliposikia kwamba ndo wameambiwa waamue bei wao, wakaanza mkakati. Kama tumepewa mamlaka ya kuamua bei, basi imeisha hiyo. Wakaanza kuratibu, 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 kuratibu. Uratibu ule umepelekea kutengeneza movement kubwa zilizoamua kwamba tunataka bei iwe dola 314,159. Waliotengeneza ule mradi wakasema hatuna namna. Huu mradi ulitakiwa upokelewe na Obama, lakini ni kama vile Mungu alikataa. Ni kama Mungu alikataa. Walimfuata Obama wakamwambia, bwana, dunia ipo katika udhoofu wa uchumi. Kuna mradi huu unafaa sana. Sarafu za kidigitali ndo sehemu pekee ambayo itaweza kuleta mageuzi kwenye masuala ya fedha na uchumi. Lakini Bitcoin haitaweza. Badala yake iko sarafu ambayo imeandaliwa inaweza ikawa nzuri. Hizi proposals zinapelekwa kwa Obama, Obama kakataa. Trump alipoingia madarakani wakatuma hizi proposals zikaenda kwake. Trump akasema well. Sasa Trump na serikali yake walikuwa wana polisi, walikuwa wana sera kama ile ya Tanzania inaitwa Mkurabita na Mkukuta. Nani anazikumbuka zile? Mpango wa kuondoa na kukuza, kuondoa umaskini na kukuza sijui utajiri. Uchumi Tanzania. Wao walikuwa wanaita wana Nesara. Nesara ni kwa kiwango cha ni National Economic sijui ni nani na nini hapa. Yes, Reformation Act. National Economic System Reformation Act. Baadaye wakaja wakaunda, walivyoona kwamba hii haitawasaidia sana, bado ni wao wenyewe wakaunda Gesara. Hii Gesara ikasainiwa na Trump 2018. Trump akaondoka kwenye madaraka. Kwa muhula huu corona ikaingia. Gwajima anasema Donald Trump wanampiga vita leo, lakini Donald Trump yupo kwenye upande wa watu wa Mungu. Na hichi kinachotokea atakuja kurudi kutekeleza mfumo. Kuna mfumo wa kifedha unakuja kuzaliwa mpya. Huu mfumo wa kifedha utakuja kuwanufaisha watu wengi duniani. Unabii sio unabii kama haujatimia. Maneno ya Isaya 9:6, kwetu kwa ajili yetu atazaliwa mwana ambaye nguvu za kifalme zi mabegani mwake. Lile neno liliandikwa na tukaishi nalo, lakini ilienda miaka 700 Yesu anazaliwa. Unabii ukatimia. Mzee wa watu akasema, sasa waweza kumruhusu mtumishi wako akaondoka, maana ameweza kumuona mkombozi. Ndugu zanguni, bei hii unayoiona hapa, nimalizie kwa kujibu, bei unayoiona hapa ni tofauti na bei iliyoko kwenye Google. Google ni platform ya dunia ambayo imekaa pale kubeba taarifa ambazo yenyewe Google imezifanyia tafiti. Sawa? Sarafu ya Pi inabeba bei hii hapa. Ukitaka kujua hii bei, unatakiwa uingie kwenye blockchain ya Pi Network, ndipo utaelewa. Google wanashindwa kuibeba hii kwa sababu sarafu ya Pi haijajidhihirisha katika umbo rasmi kutoka kwenye idea za watu wanaoitengeneza. Pi ili uielewe ni lazima uingie ndani. Ni lazima uingie ndani. Google wao wanasema kwamba sasa hivi Pi thamani yake ni dola 47. Hii ni kwa mujibu wa nini? Google wameenda kufanya utafiti kwenye masoko makubwa duniani ambayo yameiorodhesha Pi. Lakini hayo masoko yameiorodhesha Pi kimakosa, kwani timu ya msingi ya Pi walisema tunaomba mtu yeyote asiiorodheshe sarafu ya Pi kwenye soko lolote. Itakapoanza Pi itaanza yenyewe kama soko itakayoorodhesha zingine, sio yenyewe kwenda kuorodheshwa. Hali hii ndio inayoleta tofauti kati ya bei ambayo jamii imeiamua na bei ambayo inaamuliwa na Google. Kwa hiyo hili lisikupe shaka. Mtu mwingine ameuliza, bado haijaanza? Sarafu ya Pi bado haijaanza rasmi. Siku Pi ikianza rasmi, utaiona NMB, utaikuta CRDB, utaikuta Exim, utaikuta Citibank, utaikuta kwenye simu yako. Una uwezo wa kuikonveti kuipeleka kwenye benki tajwa hapo. Ukianza kuchimba Pi tu, ni siku 4 zikiisha, unakuta mle ndani hata marafiki zako ambao hukuwadhania, mabosi zako wanachimba Pi. Utakuta mle ndani NMB, CRDB, Tigo, Voda, nani wanachimba Pi. Unajiuliza hichi ni kitu gani kinaendelea? Hichi ambacho mchungaji anawaambia, na wakati mwingine nahisi mchungaji mimi kama vile anakata tamaa vile. Na watoto wangu nimewaambia sana, ngoja tu ninyamaze. Ndugu zangu, msikilizeni huyu mchungaji. Msikilizeni huyu mchungaji. Hii kitu ambayo you don't invest your single penny, alafu leo hii unaiangalia tu kama nyama za utumbo buchani. Ndugu zangu, kuna siku tutakuja kushika ash, kama ningalijua ningeikusanya. Swali lingine limeulizwa, ninaweza nikaichimba kwa wifi? Akajibu pale Wave TV, ndiyo inawezekana, na ni kweli inawezekana. Yaani ni rahisi ili mradi simu yako iwezeshwe tu iwe na internet. Ikishakuwa na internet unaweza ukachimba Pi kwa kiwango chochote kile unachoweza wewe. Tofauti kati ya cryptocurrency na Pi ni ipi? Tofauti ni hii hapa. Wanaotengeneza sarafu za kidigitali baadhi hawajulikani, lakini wanaotengeneza sarafu ya Pi wanajulikana. Ziko sarafu za kidigitali ambazo watengenezaji, founders, waundaji wao hawajulikani. Mfano, aliyetengeneza sarafu ya Bitcoin mpaka leo anajulikana kwa jina la Satoshi Nakamoto, lakini hajawahi kuwa revealed, hajaonekana. Na kitendo cha kutokuonekana, wameshindwa kuichukulia Bitcoin sheria. Mfano, Gary Gensler ni mwenyekiti wa tume inayodhibiti na kusimamia taasisi zinazojihusisha na fedha na uwekezaji. Taasisi hii ipo Marekani. Mwenyekiti wake anafanya kazi na watu watano, wanne, watu watano, yeye na wengine wanne. Watu kati ya hao watu wanne, wawili, watatu wanawatoa katika chama kinachotawala serikali ya Marekani na wawili wanatoka katika chama pinzani. Wao wanafanya kazi ya kuhakikisha wanaandaa mazingira yanayowaruhusu wawekezaji wawe salama wanapowekeza. Sasa sarafu nyingi kama XRP, hii fedha ilitengenezwa ya pili kutoka Bitcoin mwaka 2011. Huyu mwenyekiti ameishikilia akamng'ang'ania mtengenezaji wake kwa kumng'ang'ania kwamba nakiuka taratibu, ile sarafu imegoma kupanda, imekaa kwenye dola 0.6 na kushuka chini kwa muda mrefu. Imekuja kupata ahueni baada ya Trump kuingia kwenye kampeni za kuwania urais. Akasema kwamba nikishaingia madarakani, moja, na muondoa mwenyekiti wa tume ya udhibiti wa exchange is Gensler. Alivyotangaza tu vile, huyu mwenyekiti naye akawa ametangaza kujiuzuru kutoka ofisini tarehe 20 Januari. Tarehe 20 Januari ndo tarehe ambayo Trump ataapishwa. Kitendo cha kusema vile tu, ile sarafu ikaanza kupanda thamani. Sasa hivi ipo kwenye dola 2. Lakini ndo sarafu ya pili kutengenezwa 2011. Sarafu ya tatu ilitengenezwa 2013. Ethereum ambayo ina dola 3000 sasa hivi. Unaona hizi tofauti. Sarafu ya Pi ni sarafu ambayo mtengenezaji wake anajulikana, Sarafu ya Pi ni sarafu ambayo bei haiamuliwi na yule aliyeitengeneza, bali inaamuliwa na watu wanaoichimba. Ingia utengeneze akaunti uichimbe, na wewe uwe miongoni mwa watu watakaoamua. Kwa nini Pi ianze na bei kubwa kuliko Bitcoin? Yes, sarafu ya Pi ni sarafu ya matumizi. Ni sarafu ya matumizi. Yaani sarafu ya Pi ipo sawa na shilingi. Sarafu ya Pi ipo sawa na dola. Ukiwa na shilingi wewe, shilingi sio fedha ya kuzalisha faida, lakini ni fedha ya matumizi. Kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiwa na kiwanja, ile ni pesa, ila huwezi kuita pesa ya matumizi. Tunaelewana eh? Lakini ni pesa ambayo ni asset, yani ni kitunzio cha thamani. Bitcoin ni kitunzio cha thamani, lakini Pi haitakuwa fedha ya kuhifadhia thamani, sio store of value. Pi will never be the store of value, and it is not the store of value, but Bitcoin stands as the store of value. Bitcoin ukiinunua, kwa mfano nilioutoa tu wa Disemba 22 iliposhuka hadi kafika dola 15,500, na wewe ulikuwa na milioni 50 bank, ulikuwa na uwezo, maana dola 15,000 ni sawa na milioni 40 na milioni 50 haifiki. Ulikuwa na uwezo wa kuinunua Bitcoin kazima kazima, pap kakatulia kwenye wallet yako. With time Bitcoin ikaenda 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 ikaenda, 2022 hadi 2024 ni sawasawa na mwaka mmoja na miezi kadhaa ilipokuja kugonga dola 107,000. Sasa utofauti wake ni kwamba moja ni store value, Bitcoin ni sawa na kiwanja, Bitcoin ni sawa na dhahabu, Bitcoin ni sawa na kitu chochote ambacho kinapanda thamani. Chochote kile kinachopanda thamani ni sawa na Bitcoin. Ila Pi sio kitu kinachopanda thamani, ni thamani ambayo tayari ni stable. Sijui kama nitaeleweka hapo. Pi ni thamani ambayo ni stable. Ikianza itakuwa ni ina thamani ambayo ni constant, haitakuwa na kupanda na kushuka. Kwa hiyo kama unasema mimi sichimbi Pi, naisubiria ikiingia sokoni nije niinunue, umekwisha. Utanunua vyuma chakavu. Yes. Yes. Sijui kama kuna swali limesalia. Kama kuna swali limesalia, nafikiri na muda wetu nao pia umeenda. Mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki. Yes, mchungaji karibu sana. Mungu awabariki wana wa Mungu.